We, nini? Kuna nini?
Si nilikwambia mwenzako mimi ninapata kijisehemu. Sasa leo ndo likuko siku mimi nipeleke mawe, nipeleke mchanga, nipeleke simiti. Sasa nilivyofika mimi hata manake sijafanya lolote. Nikifika tu. Hata sijui nikwambieje, ninapelekwa mbio mimi. Kuna wazee wankuja na mapanga pale na marungu. Yaani sijui mfanyeje mimi. Sio yule rafiki yangu tena.
Mimi nilikwambia ukipata pesa makinika. Achana na hawa marafiki na hizi shamba shamba za mitaani ambazo hazieleweki. Sikukwambia? Uliona mimi sijasoma, sina maana, sijui nitakula pesa zako, ukaona heri ushikane na marafiki zako, ukauziwe shamba za mitaani, shamba za kienyeji. Umeona sasa?
Sasa ngoja, wewe ukianza kunisomea mimi nitafanyaje? Si uniambie tu jambo zuri angalau, eh?
Mimi lazima nikusomee, maana mimi nilikwambia kuna ofisi, kuna kampuni ya Kombani Homes yauza mashamba, tena mashamba yana vibali, ni ya halali. Wapelekwa mpaka site ukaone shamba. Ukaona mimi sina akili, sikusoma, mimi nzumbukuku, ukashika na marafiki zako kupeleka mashamba mitaani.
Sasa ndo uniambiaje?
Ngoja kwanza, ubaki na pesa ngapi wewe? Isije kae pesa ziliwa zote wewe.
Sio hivyo, unajua mimi ile shamba mimi nimenunua kwa 100,000 tu. Lakini sasa jua kwenye akaunti yangu ilikuwa nimebakisha 1,000,000.
Hewa, basi twende nikupeleke.
Itatosha?
Itatosha tena mpaka itabaki. Ni wewe tu uamue, wataka shamba la 550,000, wataka la 1,000,000 ama wataka la 400,000.
Eh? Kwa hiyo Kombani.
Kombani Homes.
Kuna ofisi?
Kuna kila kitu mume wangu.
Basi twende.
Twende nikupeleke.
Basi ukaeke hizo.
Hizi nguo nitaondoa baadaye, wewe twende.